Sasa hivi hali ni shwari kati yako wewe na Harmonize?
Mimi na Harmonize sijawahi kuwa na magomvi naye. Harmonize ni mtu ambaye nakutana naye. Tulipata matatizo hapo katikati, akaniomba radhi akaisha. Kwa hiyo mimi na yeye sina matatizo naye kwa lolote, tunakaa naye, tunapiga story na kila kitu. Lakini anajua kabisa kama mimi ni rafiki yangu lakini simkubali. Sasa utanilazimisha nikukubali? Huwezi kunilazimisha. Yeye anafanya muziki, tunaongea kama marafiki na kila kitu. Kifika kwenye swala la music tu kati yangu mimi na yeye, akijipambanisha na Diamond ndio hapo mimi naanza kumuona sasa, naanza kumkumbuka Harmonize aliyefukuzwa kwenye Bongo Star Search. Naanza kumkumbuka yule, naona huyu amejisahau nini? Umefukuzwa na Bongo Star Search, Diamond kakuchukua kakutengeneza. Kwa hiyo you need to say thank you for him. Yeah, lazima say aongee asante kwa bwana mkubwa. So that enough. Sababu Baba Levo
Nilisikiliza interview ya Ibraah akasema anahisi Diamond anamchukia kwa kila ambacho anakifanya kwa uwezo wake.
hivi Ibraah jamani, nani anaweza kumchukia? Unaweza kumchukia mtu ambaye unaona kabisa hana chochote anachokifanya. Wewe okay, wimbo wa Ibraah ni upi? Umeona mpaka uwaze sana. Sijui kama unanielewa. Ni mpaka ukae uwaze. Hebu niambie nyimbo mbili za Ibraah zilizotoa mwisho mwisho ni zipi? Wewe si mwandishi wa habari. Subiri. Nyimbo mbili.
Hazipo.
Ah, umeona?
Zipo.
Ah, sasa ukimsema nyimbo mbili za Diamond Platnumz utaambiwa Komasava. Umeelewa vizuri? Ni ngoma ambazo zipo, zinajulikana. Kwa sasa mtu kama Ibraah sio kusema anaweza kuchukiwa na Diamond Platnumz. Diamond ana vitu vingi sana vya kufanya. Diamond sasa hivi anawachukia wale wanaichukia Tanzania. Sio kuchukia watu wa ndani kwa ndani. Ibraah ni bwana mdogo kabisa. Mimi namzidi Ibraah kimziki. Mimi namzidi Ibraah kimziki. Namzidi kimziki, kimafanikio, aje tupige naye battle, wimbo tu wimbo.
Anasema msanii yote ajichanganye.
Ibraah ashai kutoa wimbo wenye nguvu kama Amen. Baba yetu wa mbinguni, amen. Jina lako litukuzwe, amen. Ashai kutoa ngoma kali kama hii? Niambieni. Ashai kutoa na kuuliza First time in America, ashai kutoa ngoma kama hiyo? Mimi ndo naweza Ibraah aje hapa tupambane mimi na yeye. Atoe ngoma na mimi natoa ngoma, mimi na yeye. But sio kwa Diamond Platnumz amchukia wa nini?
Levo, this is too much, bro. It's not the first time nafanya kazi. Unakuja unaongea like the first time nimeshoot video umekuja, oh, Vixen sijui ana mkomwe, sijui Vixen amefanyaje. Okay, it's okay. Leo unakaa hapa mbele za waandishi wa habari eti oh, Ibraah mziki wako unafanya wapi vizuri? Nyimbo gani ya Ibraah unaijua? Bro, sijakukosea chochote bro. Sijakukosea chochote. Live your life, bro. You don't supposed to live like how you live. Usilipwe kuongelea watu vibaya. That's not fair, bro. And juzi tu hapa nimetoka kumposti mkeo hapa, shemeji yangu Mama Ruby, asante sana shemeji. Unakuja hapa eti unaongea leo eti nyimbo za Ibraah zinafika hapa. Okay, it's okay. Hapo hapo nyumbani kwako zinapofika hapa natosha. Na kuhusu bosi wako nilikutana naye na bosi wako ameshuka anakimbia. Watu mbona yani ameshuka kwenye ngazi kama sijui yani sijui you know, mbona kina Juma Jux wale my brother tumekutana nao tumepeana nao hai. Bro, usipesti maugomvi bro, usipesti maugomvi. Bro, this is life bro, live your life mapua. Nakuheshimu sana bro. Nakuheshimu sana bro.
Nilivyokuwa Marekani nilipanda gari ambayo Diamond Platnumz ameinunua Marekani, Cybertruck. Ameinunua na kilichokuwa kinakwamisha ile gari kufika hapa Tanzania ilikuwa ni taratibu kujua gari za umeme zinalipiwa ushuru au zinakuja bila ushuru. Sijui kama mnaelewa. Kulikuwa kuna ofa katika serikali kwamba gari ambazo zinatumia umeme hazina haja ya kulipia nini ushuru. Kwa hiyo ilikuwa ni hilo tu, na this time tunajiridhisha, na nadhani hivi tunavyoongea mimi na wewe tayari gari iko kwenye container kwa ajili ya kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz atakuwa ni binadamu wa kwanza kukanyagisha Tanzania gari aina ya Cybertruck kutoka kwa Elon Musk. Na hiyo nawaambia wazi kwamba Diamond ashavuka katika level ya magari, kashavuka. Yeye ndo ana Rolls Royce, hamna msanii yoyote mwenye Rolls Royce. Wengi wanatembelea sasa hivi ma Alphard, wengine wanatembelea magari mafupi mafupi. Kuna mwingine kwa mfano Kirandage gari yake iliharibika, kashindwa kutengenezesha mpaka leo hii anatembelea kigari kifupi. Sasa ukiangalia alivyokuwa mbavu na kile kigari anaingia kwa kudumkia. Ni kichekesho, lakini sasa utafanyaje? Ni maisha ni magumu na maisha mengine yanaendelea. So kwenye level hiyo Diamond kashavuka. That's it.
Sasa akidondosha hiyo Cybertruck tutakuwa na jumla
Na Chance hapo kwenye Cyber. Cyber ni gari ambayo ina thamani ndogo kufananisha labda na Rolls Royce. Nini ambacho labda wewe unapigia debe sana?
Unajua kuna kitu kinaweza kuwa kina thamani ndogo, lakini promo yake vipi? Promo ya Cyber unaijua vizuri. Cybertruck promo yake ni kubwa. Na unaposema bei ndogo, nadhani labda hujaenda kuulizia bei ya Cyber. Inakwenda kunikaribia dola 150,000. Dola 150,000 karibia milioni 400. Na kama kutakuwa kuna ushuru, tafsiri Yake ushuru unaweza ukaadi hapo karibia milioni 100 na kitu. Kwa unaweza ukajikuta gari inauzwa milioni 600. Utasema ni hela ndogo hiyo milioni 600. Waulize wasanii wanatembelea magari gani?
Kwa level ya Diamond maana yake.
Nenda kwa hao wasanii sasa. Mbona leo mnaanza kusema level ya Diamond? Nenda kwa hao wasanii uone wanapotembelea. Wanatembelea gari za ajabu ajabu, wengine wanaonesha wana magari ya thamani lakini kadi hawana. Wengine yani ni vita vita tu.
Lakini kwa tetesi zilipo, Cyber ipo Tanzania tayari.
Nani anayo? Unatuletea tetesi. Unaleta tetesi.
Ipo. Ipo, hairuhusiwi kutaja hapa.
Nani anayo?
Sio msanii.
Nani anayo? So msanii gani? Diamond Platnumz ndo atakuwa binadamu wa kwanza kuleta Cybertruck Tanzania.
Tayari ipo.
Umeona bana? Na nitapanda kwenye Cybertruck kutangaza TTCL walete kwenye cyber. Mtanyooka mwaka huu.
Kuna watu wakawa wanagusia hapo hapo, vipi kuhusu ndege?
Swala la ndege nadhani Diamond aliongea wazi kwamba kulikuwa kuna ujinga ulikuwa umefanyika wa baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya naye biashara, utapeli, wizi, na Diamond ameonekana wazi kwamba akilalamika kuhusiana na hilo, watu wengi wanafurahishwa akionekana ametapeliwa hela. Diamond akionekana ametapeliwa, kuna watu wanasikia raha sana, wanafurahia. Kwa hiyo nikamwambia Diamond, acha kulialia, fuata sheria chini chini, mkamate tapeli arudishe hela. Ukilialia unawapa watu wapinzani wako faida, kwa sababu wanashangilia, wanasikia raha kuona wewe umepoteza hela, wanasikia raha kuona umetapeliwa. That enough. Na Diamond umeona ameongea tena, kaka kimya, tunamfuatilia mwizi, tunamnyatia, na Mungu akisaidia, kama sio mwaka huu, mwaka ujao tunaweza tukapata pesa yetu ambayo tulikuwa tumeshalipa kwa ajili ya advance payment ya ndege. Yeah.
Bado tuzungumzie uchangishaji ambao umetokea kwa mabinti wawili, mmoja akiwa ni mtangazaji kutoka kwenye kampuni yenu kuhusiana na janga la Kariakoo. So umeonekana kama ni mtu ambaye umekuwa ukiwakosoa sana na kile kiburi ambacho Nifa alikuwa amekionyesha kwa waziri. So unaweza kulizungumziaje hili hapa?
Mimi nadhani kuhusiana na uchangishaji, ili swala limeshaenda kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya dola. Walifanya makosa mabinti kuchangisha pesa bila kufuata utaratibu, na nadhani kwa nguvu walionayo wakipewa utaratibu vizuri, serikali inaweza ikapata matunda kupitia Watanzania ambao wana nguvu. Wamechangisha kwa siku mbili, mtu anapata milioni 30, milioni 50, milioni 15. Hizo hela ni kweli Watanzania wako tayari kujitolea kusupport Watanzania wenzao, lakini ni kufuata tu utaratibu, wafuate utaratibu. Tumemwombea radhi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, amsamee binti, awasamee wa mabinti, kwa sababu ni kweli wakipelekwa mahakamani wanafungwa jela, na wala wasitambe, wakipelekwa mahakamani wanafungwa jela. Kwa hiyo wajikite zaidi kwenye kuomba radhi na kuonesha kwamba walikosea, lakini wakijifanya magangwe, serikali ikaweka mguu chini kwenye hili, wanafungwa jela. Lakini tunajua mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye huruma, mzee wetu Mzee Kassim Majaliwa ni baba yetu mwenye huruma. Kwa namna moja au nyingine atawasamee na hawatarudia. Hawatarudia, wakirudia watarudia kwa kufata utaratibu, na wakifata utaratibu hata wizi hauwezi kuonekana, kwa sababu hela itakuwa imeingia kwenye mfumo. Kwa mfumo utaona matumizi ya hizo hela na namna ambavyo zimeingia na kutoka. That enough. So kwa upande wangu mimi siwezi kuendelea kuwakandamiza na waombea radhi kwa Mheshimiwa Majaliwa, mzee wangu, waziri mkuu wa nchi yetu wa Tanzania, na naombea radhi kwa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, awasamee waweze kuendelea na shughuli zao zingine. Wameandika barua za kutia huruma, miandiko mikubwa. Wameandika miandiko mikubwa mikubwa. Inaonekana wamechanganyikiwa. Mwandiko mkubwa, naomba radhi kwa mwandiko ma A yale ya kusimama hivi. Kwa kweli walikuwa mdomo wote fye. Maana ilikuwa ni baba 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 fye. Sasa hivi watulie, waendelee na shughuli zao zingine.
Okay, sawa.